Habari YouTube, karibu kwenye chaneli yetu Focus Msaki Online TV. Kabla tujaendelea mbele, ningependa usubscribe. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu na kisha ubonyeze alama ya kengele. Leo kwenye mada yetu tutazungumzia dalili za HIV. Kwanza kabisa tuanze na mada yetu, dalili za virusi vya ukimwi. Watu wengi wamekuwa waoga kupima virusi vya ukimwi kutokana na madhara ya kisaikolojia yanayojitokeza baada ya mtu kujijua ana ugonjwa huo. Hivyo wengi huamua kubaki na sintofahamu tu kwa ambao hawajajua tayari kupima ukimwi. Dalili zifuatazo zinaweza kuwa na zinaweza kufanya ukajua una ugonjwa wa HIV. Maumivu ya koo na kichwa yanayodumu. Ni kawaida sana kupata maumivu ya kichwa na koo yanayodumu ambayo mara nyingi yanasababishwa na magonjwa ya muda mfupi kama malaria na mengineyo. Maumivu ya koo na kichwa mara tu baada ya kupona magonjwa hayo ya muda mfupi. Pia maumivu ya koo na kichwa yanadumu kwa muda mrefu yanaweza kuwa ishara ya maambukizi ya ukimwi. Mathalan, yakidumu muda mrefu kama mtu ambaye hajapima virusi vya ukimwi na hajajua kama ameshaambukizwa au la. Mbaya zaidi, ikitokea mtu anayepata dalili hizi awe amewahi kufanya ngono bila kinga na idadi kadhaa ya watu kwenye miezi ya karibuni. Afya ya ngozi hubadilika. Miezi michache baada ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna baadhi ya ishara zinaweza kujionyesha kwenye ngozi. Hii kutokana na ukweli kwamba virusi vya ukimwi vinaendelea kupambana na mfumo wa kinga mwilini. Mfumo huu ukizidiwa nguvu na virusi ndivyo ukimwi unapoanza kuathiri afya ya mwili mzima ikiwemo afya ya ngozi. Baada ya mfumo wa kinga za mwili kushuka, ni rahisi kwa ngozi kupata baadhi ya magonjwa ya ngozi ikiwemo chunusi sugu, ngozi kubadilika rangi na kuwa na mabaka mabaka. Japo si kawaida wote hutokea dalili hizi, lakini ni vigumu pia kutofautisha ni sababu ipi inayosababisha matatizo haya ya ngozi, lakini kama yakidumu muda mrefu ni vyema kupata vipimo stahiki. Kichefuchefu, kuharisha na kutapika. Ni kawaida sana mtu kupatwa na hali hizi, mathalani inapotokea mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula umevurugika kutokana na kula au kunywa vitu visivyo salama kwa afya. Lakini hali hii ni dalili za muda mfupi tu kutoweka baada ya kupatiwa msaada wa kiafya. Lakini ifahamike kuwa kwa zaidi ya 50% ya watu wote wanaoishi na virusi vya ukimwi hukumbwa na hali hizi, hasa wakati ambao tayari virusi vya ukimwi vimeshatengeneza ugonjwa wenyewe wa ukimwi. Mabadiliko yanajitokeza kwenye kucha. Dalili nyingi inayojitokeza baada ya kupata maambukizi ya ukimwi ni mabadiliko yanayojitokeza kwenye kucha. Kwa tafiti nyingi ni kwamba mabadiliko yanayojitokeza kwenye kucha mara zote yanaongea kitu kuhusu mwenendo wa afya mtu husika, na hasa inapofika kwenye virusi vya ukimwi. Huenda hukujijua hili, msoma mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Focus Msaki Online TV. Mara nyingi kwa watu au mtu mwenye virusi vya ukimwi huonyesha dalili mbalimbali kwenye kucha zake kama vile kucha kuonekana zimekauka, kubadilika rangi na hata kumeguka. Hii hutokana na maambukizi ya fungus yanayoshambulia kucha ambayo Huwa yanatokana na kudhoofika kwa mfumo wa kinga mwilini. Sawa. Kwa leo tungependa kuishia hapo. Hizo ndo baadhi ya dalili za ukimwi. Ukiona dalili kama hizo, chap, kimbia hospitali kacheki afya. Ukijikuta una ngoma, anza dozi mara moja. Thank you, karibuni. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele. Asanteni.